Naitwa Clement Masanja Steven, mwenyekiti serikali ya mtaa Kitwana. Jana usiku muda wa saa 3 nilipata taarifa ya kijana kuwa amejeruhiwa maeneo ya senta Kitwana. Baada ya hapo nilifika maeneo ya tukio na nilikuta kweli tukio limetendeka na kijana akiwa amepoteza uhai. Mimi kama kiongozi nilitoa taarifa kwenye vyombo vya sheria, ikiwa na maana katika kituo cha polisi. Lakini polisi walifika eneo la tukio na kujaribu kuongea na wananchi, pia walihoji wahusika waliotenda tukio hilo. Lakini kwa mujibu wa wananchi walivyonifikishia taarifa, waliona katika eneo la tukio pale kulikuwa na vijana wengi wakiwa wanazozana. Baadhi ya vijana hao walifahamika kwa majina, na sisi kama viongozi niliwazilishia polisi kwamba tutashirikiana kwa ajili ya kuwakamata hao, na ndipo mpaka sasa hivi tuko kwa ajili ya hilo swala la utafiti, ikiwemo na vijana ambao tunajua wana makundi mbalimbali. Tuko hapa tumewakusanya kwa ajili ya ushirikiano ya kuwapata vijana hao. Sisi kama viongozi tuna mikakati mingi ikiwemo patrol, ikiwemo ulinzi shirikishi wa kila sehemu ya mtaa. Sasa kulingana na wimbi la vijana kuwa na utukutu, ndio haya masuala yanazidi kujitokeza, lakini sasa tumetoa tamko kwa wazazi mara kwa mara kwa ajili ya kusaidiana kukabiliana na hili swala au wimbi la watoto kuwa na utukutu. Mpaka sasa hivi nawaomba sana wananchi, wazazi wa vijana, maana matukio ya hapa mtaani kwangu ni matukio tu ya vijana, hakuna vibaka, hakuna wizi wowote, ni matukio yote, matukio yanayotendeka hapa ni ya fujo tu, kulingana na vijana wetu kutokoswa nidhamu.
Hawa tumekubaliana kwamba wakikusanya tutaona muafaka tutakapofikia, lakini tunatumia nguvu ya kuwabana mpaka tuhakikishe kwamba tumepata hili chimbuko la kuwavuruga hawa vijana kuwa wanavutishwa bangi na wale walimu wao. Tunatumia nguvu nyingi kwa siku ya leo ili tupate ufumbuzi zaidi, tofauti na siku zingine tulikuwa tunatoa tu angalisho. Ndio maana mnaona hapa kuna mijeredi, akitajwa kijana yoyote yule ambaye mwelekeo wake sio mzuri, akifikishwa hapa kwenye eneo la tukio anapewa mijeredi ili kusudi aseme kwamba huo uhalifu ana grupu la watu wangapi, na kule kuzurura kwake waga anazurura, wanaenda wanafanya mambo gani, na kama wanajishirikisha na uvutaji wa bangi aseme kwamba waga wanazitoa kwa nani. Ndio kazi walionayo hapa sasa hivi wananchi.
Pengine Mtemi, sasa mtuambie mpaka sasa wanashikiliwa vijana wangapi ambao wanahusishwa na tukio hili?
Yaani kwa makisio yangu sijawahesabu, lakini wanaweza wakafika 20.
Sawa sawa. Pengine sasa tunataka kufahamu kijana aliyepoteza maisha anafahamika kwa majina gani, lakini ni mkazi wa eneo gani,
Huyu kijana anajulikana kwa majina ya Hassan Juma, ni mkazi wa mtaa wa Kitwana Center.
umri wake?
Umri wake kwa makisio, kwa sababu mimi si mzazi wake, kwa makisio alikuwa na miaka kama 10 hata na 8 ndio alikuwa na makisio ya umri huo, kama sio 20 ni 18.
Sawa. Kikao chako sasa kimeadhimia Nini toka mmeanza kushiriki kikao hiki kuanzia leo asubuhi? Kimeazimia nini kuhusiana na matukio kama haya?
Kikao changu kimeazimia haya matukio tuyafuatilie kwa baadaye, mwisho wake tutaunda kitu fulani ambacho kinaweza kikakomesha huu uovu wa kuleteleza madhara haya ya mauaji kwa sababu ya uvutaji wa bangi.
Tunataka kufahamu sasa hao vijana 20 watafikishwa katika jeshi la polisi ili kuweza kujibu tuhuma hizo ama kulisaidia jeshi la polisi au itaishia hapa hapa?
Kwa makubaliano ya serikali ya mtaa pamoja na mlinzi mkuu wa amani wa mtaa wa kata ya Busoka, aliwaambia wananchi kwamba wakamate tu hao watu ambao waga wanaonekana hawana mielekeo mizuri, kama ni faini watapigwa hapa hapa kwenye mkutano, kama ni adhabu zingine watapewa hapa hapa kwenye mkutano. Linaishia hapo.
Kwa majina naitwa Magdalena Andrea Kashindi, ni mkazi wa kata ya Busoka, kijiji Kitwana. Kwa kweli katika hili tukio kiukweli linasikitisha sana. Tunaomba tu Mungu atusaidie, maana hata sisi watoto sio kwamba sisi tunashindwa kulea, lakini labda ni shetani ametawala kwa watoto. Kwa kweli haya matukio yanazidi. Tunaomba tu serikali jamani itusaidie, maana hawa watoto ni wawote, sio kwamba ni wa kwetu tu, na serikali ni watoto wao. Tunaomba jamani serikali itusaidie angalau haya matukio yapate kikomo sasa, maana hapo tumefikia hatua ya kuteseka sana. Imefikia hatua hata kama ukichelewa kurudi sehemu, labda umeenda kwenye biashara, aidha labda umeenda kutembea, ukichelewa kurudi unakuwa na wasiwasi kwamba ili kweli nyumbani nitafika salama. Kwa hawa watoto wetu
Sasa mama, tunatamani kufahamu, nyinyi kina mama mara nyingi mnashinda na watoto wenu nyumbani. Mara nyingi wanapoanza kubadilika tabia mnakuwa nao karibu na mnajua nini namna gani wanaishi, mienendo yao. Hebu sasa nyie kama kina mama mnahakikisha vipi kwamba mnakomesha tabia chafu kwa watoto wenu hasa mnapokaa nao majumbani?
Tunawakemea sawa, ninavyosema nahisi nielewe, watoto wa siku hizi wamekuwa hawasikii. Utakuta wewe mzazi anakubishia, unapomkemea unamkalisha chini kwamba mtoto wangu hivi na hivi sio vizuri, lakini mtoto anakurudishia majibu mabaya. Nilivyosema awali kwamba serikali itusaidie jamani,